Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Apostle huyu ni baba yetu
Apostle ũyũ nĩ baba witũ na tumanĩte nake kũraihu.
na tumetoana mbali. Nikiwa county commander Nyandarua,
Ndĩ county commander wa Nyandarua, ngĩthiĩ Nairobi,
nikaenda Nairobi na bado hata kigongona yake tumejenga pamoja
ona kĩgongona gĩake twakĩte twĩ nake.
na ni my neighbor.
Na nĩ jirani yakwa,
Kwa hivyo mimi natoa ushuhuda na kusema hii ni munabii ya Mungu.
na koguo niĩ ndĩraruta ũira ũyũ nĩ mũnabii wa Ngai.
Tena vile vile,
We ukiona komanda ako hapa, we unaona ni mchezo.
Ũngĩona komanda e haha ũreciria nĩ mũndũ wa ithako.
Hata nimeshangaa wakati nimemuona hapa.
Nĩ ndamaka rĩrĩa ndamuona,
Nikashindwa kwani ametoka Nyahururu aje au ni crusade.
ndarigwo auma Nyahururu atĩa,
Nikashindwa kwani amekuja crusade ikiwa ni kuisha inaisha.
kaĩ agĩũka crusade ĩgĩtirihwo.
Sipigie Bwana Yesu makofi.
Ehũrĩra Ngai witũ maĩ mega.
Kama hata makomanda wanajua huyu Yesu, na umesikia anasema ya kwamba anamtambua huyu.
Ona makomanda nĩ moĩ Jesũ na nĩ oĩ mũnabii ũyũ.
Huyu ni mzee mnono kuniliko, na anasema asanti baba yangu, na nimekuambia huko heshima, na huwezi kuheshimu aliye hai.
Ũyũ nĩ mũndũ mũnene kũngĩra na aroiga nĩ thengio ndakwĩra wĩ ndũngĩtĩĩa ũrĩa ũrĩ igũrũ.
Na komanda anamheshimu Jehova, na anaheshimu mafuta, na anaheshimu kakijana, sababu kuna watu wako hapa munasema ni kakijana.
Na komanda nĩaratĩĩa Ngai, nĩaratĩĩa maguta, na nĩaratĩĩa kamwana, nĩ tondũ kwĩ andũ me haha maroiga nĩ kamwana.
Washamalize.
Reke arĩkie.
Bwana Yesu asifiwe.
Mwathani arogocwo.
Hata bibi yangu akawa mgonjwa, akawa hata pona Karen Hospital,
Ona mũtumia wakwa arwara akĩremwo nĩ kũrũgonera kũrĩa Karen Hospital,
tukawa tunataikana 24 million,
tũgĩkorwo twendekanaga 24 million, agĩkorwo arĩ ũmwe, agĩkorwo arĩ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ macio,
akawa ni mmoja ya kusimamia hiyo maneno. Na sasa mama akapona
na koguo mũtumia akĩhona
akiwa ICU Karen Hospital.
arĩ ICU kũrĩa thibitarĩ.
Sasa boma yangu
Na koguo mũciĩ wakwa
inachungwa na Hezekia Apostle, na nikakuja nikahamia hapa
ĩthungagwo nĩ Ezekieli Apostle, na koguo ngĩkĩhamĩra haha
pale karibu na njia hiyo, hata tutaenda tupite
Na kwa nini
Kwani haukujua? Na vile tumekaa hapa na tukikaa kwako.
na nĩguo tũikarĩte gũkũ.
kwa kazini. Sikujua ningekuja
Amen.
Ungetukaribisha hapo.
kabisa kabisa. Hata saa hii mimi najua utakuwa na kigongona hapa.
Amen.
You have an altar here in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Huyu ni apostle ya ukweli, ni apostle ambaye ni neiba yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Uh-huh. Amen.
Na ni apostle ninajua, sio wale wanasema mimi ni fulani na sio hivyo.
Uh-huh.
Hayeye mpaka akianza hiyo kigongona huko imesaidia watu wengi sana, hata mimi.
Nĩ ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno, ĩteithĩtie andũ aingĩ mũno.
Kwa sababu sasa that is an altar yangu ya nyumbani.
Aha, kĩu nĩ kĩgongona, nĩ kĩrĩa mũrabatara.
Na nĩ mũiguaga kĩgongona nĩ kĩaragia na kĩgongona nĩ kĩgitagĩra.
Na mnasikia madhabahu inanena na madhabahu inalinda, na koguo apostle nĩ ũmwe ambaye ananilinda nyumbani pamoja na jamii yangu na andũ othe itũũra rĩu.
Kwa hivyo yeye apostle ni moja ũrĩa ũngitagĩra mũciĩ na family yakwa na watu wote wa area hiyo. Koguo kĩgongona nĩ kĩaragia na rĩu ona gũkũ nĩ njũĩ hakukuja hivyo,
Koguo madhabahu inanena, na hivyo basi hata hapa ndokĩte ũguo,
amekuja with a purpose.
amekuja na tumaini.
Tukijua hapa atakuwa na kigongona.
Amen.
In the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Kuja hapa hivi hivi na tutasaidiana na yeye, hata nitamgoja tukienda, maana kwangu ni pale, tupite akiona mama na akirudisha shukurani ya maombi kwa ile kazi ametenda, ili wakati next time akija hata kuja tu one floor Nyahururu, ako na boma hapa analala.
Ti oro ũguo, na nĩtũgũteithania nake na nĩngũmweterera wona twathiĩ harĩa hakwa ana mũtumia na agĩcokia mahoya. Amen. Nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ agĩũka rĩ, aca ndarĩũkaga na agacoka ena mũciĩ gũkũ.
pigia Yesu makofi na vigelegele. Bible imesema hivi, kukapatikana mtu alikuwa anaitwaje?
Maandĩko moiga ũũ, gũkĩkorwo na mũndũ wetagwo atĩa?
Tilano, Tilano.
Tiro.
Alikuwa anaitwa ndio huyu Tiro, sijui Tiro, sijui Tiro, sijui nani.
Tiro. Aha. Tiro.
Ndio huyu amesema akikuja apitie hapo, na hata kuna mahali atakaa hapo.
Nĩwe ũcio woiga wona ũkaingĩra hau, nĩ tondũ kwĩ andũ arĩikaraga.
Somebody say hallelujah.
Haleluya.
Sasa hii jambo mmeona ni ya kuonyeshana sahihi imewekwa, injili iko sawa, tumekaribishwa na mtu ako heshima na yeye ni komanda.
Ũyũ ũndũ ũyũ muona nĩ ishara. Aha. Haleluya. Haleluya. Yes. Yes.
Somebody say amen. Na si komanda wa kujiekelea, sababu huyu mzee Namjua.
Amen. Na ti komanda wa kwĩigĩrĩra, Ũyũ nĩ ndĩmũĩ.
Nilipokuwa najenga madhabahu, alikuja mahala pale akaniambia, mtumishi wa Bwana, wewe fanya kazi ya Mungu na nitakuwa naangalia mambo yako, na usisumbuke kwa jambo lolote.
Hĩndĩ ĩrĩa ndakaga kĩgongona okire kũrĩa akĩnjĩra ndungata ya Ngai, weruta wĩra wa Ngai na nĩ ndĩrĩrora maũndũ maku na ndũgathĩnĩke.
Kama kuna kitu itakusumbua au mtu atakaye kusumbua, wewe niambie nipambane.
Okorwo gwĩ kĩndũ gĩgũthĩnia kana mũndũ agũthĩnie, we njĩra
Situpigie Bwana Yesu makofi. Somebody say amen.
Amen.
Sasa nimekuja hapa tena ni juu ya madhabahu na amekuja sasa.
Rĩu ndoka gũkũ na nĩ kĩgongona na nĩoka gũkũ.
Somebody say amen. Na sikuwa ninajua ya kwamba yeye anaishi hapa.
Amen. Niĩ ndikũĩ atĩ aikaraga gũkũ.
Somebody say amen.
Amen.
Tilo,
Tilona.
Tilo, Tilon, Tila, Tilano yuko hapa.
Tilano. Tilano. Ae haha.
Sasa Tilano, sijui kakuku haiwezi kushijashijwa haraka na inawezekana kweli na kakuku haitashijwa sasa nishijue kakuku.
Kabisa iko.
Iko kakuku hata kama haitashijwa si nipatiwe tu tuende tukakule na mke wangu mbele. Kama mke sasa amepona anakupikia vizuri, sinami uniangalie.
Aha. Amen. Na bado ke.
Ha?
Utakula utoe tumbo.
Anasema apostle, utakula mpaka utoe tumbo kama hii.
Amen.
Semeni in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sema in the name of Jesus.
Katika jina la Yesu.
Sema kuna Yesu aliye hai in the name of Jesus.
Kuna Yesu aliye hai katika jina la Yesu.
Sasa komanda, nilikwambia
Kweli atiriri.
yes sir.
Yes sir.
Nilikwambia mimi niko na PhD.
Aha,
Sio hizi si ile madiploma na
ndena PhD diploma.
yes sir.
Yes sir.
Wewe watu wa heshima na hamwezi kumheshimu Mungu.
Andũ acio mana mũno mwage gũtĩa Ngai.
Mnaona mzee kama huyu ni vile ako mnono.
Nĩ muona mũthuri ta ũyũ ũguo mũtungu.
Wewe unafikiria huyu mzee ni kulipa nilimlipa akuje tukimalizia
We ũreciria nĩ kũmũrĩha ndĩmũrĩhire nĩgetha tũkĩrĩkia.
akuje aongee mambo ya kubandika bandika hapa.
Oke arie maũndũ ma kũgemereria.
Mimi namuogopa aliye hai.
Niĩ ndĩtigĩrĩte ũcio ũtũũraga matu-inĩ.
Na nilikwambia na nikianza nimekwambia.
Na koguo nyanjĩrĩirie na gũkwĩra.
Na umesikia akisema najua ni nabii si wala wa kujiwekelea.
Na koguo nĩ njũĩ nĩ mũnabii ti wa maigĩrĩra.
Ati akutolee unabii alafu akuitishe 30,000.
Akwĩre arutĩre ũnabii acoke gwĩtia 30,000.
Uzake mashamba yako na ng'ombe zako na mbuzi zako.
Wendie mĩgũnda yaku na mahiũ maku mothe,
Alafu baadaye unafukuzwa na mume wako, unafukuzwa na watu wenu sababu ya kutumia uchawi na uganga.
na thutha-inĩ ũingatwo nĩ mũtumia, ũingatwo nĩ andũ anyu, nĩ tondũ wa kũhũthĩra ũragũri na ũgo.
Somebody say amen.
Amen.
Komanda akiwa hapa, sababu hawezi toka, komanda lazima aangalie mambo sasa.
Aha, komanda no kinya arũthĩrĩrie maũndũ.
Kama anataka niende kwake komanda, kwanza asiende, nitamwambia wakati wa kuenda.
Okorwo no kinya reke ndakambe gũthiĩ, nĩngũmwĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ gũthiĩ.
Juu amesema madhabahu ijengwe.
Aha, nĩ tondũ nĩiga kĩgongona gĩakwo.
Nataka komanda arudi nyuma kidogo.
Ndĩrenda komanda acoke thutha kira hanini.
Watu wale wamejoin ministry hii wa hapa au kutoka tukuje hapa, waje hapa juu ya jukwaa.
Amen. Andũ arĩa othe menyitithanĩtie na kĩgongona gĩkĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa kwanjĩrĩirio moke haha igũrũ.
Ukuje hapa ndio nikuone kwa haraka sana,
Ũka haha na nĩgetha ndĩmuone na ihenya na ihenya,
sababu komanda hawezi kusema madhabahu lazima ijengwe na tutasaidiana na hakuna watu.
nĩ tondũ komanda ndangĩgĩũka oro ũguo akio kĩgongona.
Ndio kama hakuna watu
Nĩgetha akorwo gũtikĩrĩ na andũ
hatuwezi kujenga, tunajengea nani?
tũtingĩgĩaka, tũragĩakĩra.
Na Paulo anasema yeye harushagi ngumi zake
Na Paulo aroiga we ndaikagia ngundi ciake oro ũguo rĩera-inĩ hatarĩ kĩrĩa aragũtha.
kwa hewa akiwa hakuna chochote anagonga. Tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi, tuwapigie makofi wakipanda, wakipanda juu ya jukwaa, wakipanda juu ya jukwaa, wakipanda juu ya jukwaa.
Tũhũrĩre Ngai witũ maĩ mega. Makĩhaica jukwaa-inĩ, makĩhaica jukwaa-inĩ.
Wapigie makofi, wapigie makofi na vigeregere hapo.
Amen.
Wapigie makofi, wapigie makofi.
Amen.
Wapigie makofi. Kuna wengine wamejifisha.
Mahũrĩrai maĩ, mahũrĩrai maĩ.
Kuna wengine wamejifisha hapo.
Kũrĩ angĩ matigĩtwo kũu, kũrĩ angĩ matigĩtwo kũu.
Kuna wengine wamejifisha hapo. Mke wa mtumishi ambaye tutampatia madhabahu apande juu.
Ndiye huyo hapa.
Ako hapa.
Ako hapa.
Pigia yeye makofi katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Pigia yeye makofi katika jina la Yesu.
Hũrĩrai, hũrĩrai maĩ mega.
Pigia yeye makofi.
Hũrĩrai ũcio maĩ mega.
Komanda,
Komanda
ndio hawa washirika.
yacio ashirika.
Pokea hawa washirika hawa.
Pokea, mamũkĩre, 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 mamũkĩre.
Haleluya. Shangwe na vigelegele.
Hallelujah!
Oh!
Sasa mjue mko na security, mko na security, mko na security.
Nĩmenye
Mko na security, mjue mko na security.
Hallelujah. Hallelujah.
Hii ni madhabahu iko na Mungu.
Gĩkĩ nĩ kĩgongona kĩna Ngai.
Hii ni madhabahu iko na Mungu.
Nĩ kĩgongona kĩna Ngai.
Nakumbuka siku moja wakati kulipokuwa na COVID, kuna watu walinisumbua sana, na niliposumbuliwa sana nikamtafuta komanda, sikumpata, nambari yake ya simu ikapotea.
Na mũthenya ũmwe hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na COVID, nĩ kũrĩ andũ mathumbũrire mũno. Na hĩndĩ ĩrĩa ndathĩnirio, ngĩetha komanda ũyũ ndiamuonire, namba yake ya thimũ ĩkĩũra.
Nikaenda nikakutana na komanda mwingine ambaye alikuwa Oljorok.
Ngĩcemania na komanda ũngĩ ũrĩa warĩ kũrĩa Oljororok, na akĩmwĩra ndĩrenda kũhunjia.
Nikamwambia nataka kuhubiri, akaniambia mi naona wewe ni pastor na wewe ni nabii, enda mahali pale uhubiri, atakaye kusumbua ndio hii namba yangu, unipigie simu uniambie ni nani anakusumbua.
Akĩmwĩra we ndĩrona wĩ mũhunjia na wĩ mũnabii, we thiĩ ũhunjie, ũrĩa ũgũgũthumbũra ĩno namba yakwa, ũhũrĩra thimũ ũnjĩre no ũragũthumbũra.
Nilihubiri wakati wa COVID nikiwa na maaskari, nikiwa nimepewa na machief, na nikahubiri mpaka COVID ikaisha.
Ndahunjirie hĩndĩ ya COVID ndĩna thigari hĩndĩ hetwo na macibũ na ngĩhunjia nginyagia COVID ĩgĩthira.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Say amen.
Amen.
Hata kama komanda hakuweko, nikapata mwingine.
Onakorwo komanda ndarĩ ngĩheo
Na sasa kule Nyahururu niko na komanda, na hapa Heshima niko na komanda.
ũrĩa ndĩna komanda na gũkũ heshima ndĩna.
Kwa hivyo injili itaendelea. Injili itaendelea.
Hallelujah.
Somebody say amen.
Amen.
Kama kuna waganga na wachawi, tutapambana na wao.
Okorwo kwĩna arogi na nĩtũgũcemania arĩa mathũkagia igongona tũgũcemania na gĩwatho
Wale wa kutaka kuharibu madhabahu, tutapambana kibinguni na kisheria.
Tutapambana.
nĩtũgũcemania, tũgũcemania, nĩtũgũcemania.
Tutapambana. Tutapambana. Somebody say amen.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Hallelujah.
Sasa hawa ndio washirika na tunaenda na madhabahu itajengwa. Komanda,
Amen.
komanda,
Yes sir.
Hallelujah.
saidiana na hawa watu mjenge madhabahu.
Amen.
Kama Mungu alikataa mke aende, huu ni wakati wako wa kufanya kazi ya Mungu.
Aha. Oh, nĩguo ihinda rĩaku rĩa kũruta wĩra.
Msaidiane kile utasikia kwa roho yako, uwapee hawa watu wajenge madhabahu, wasikae nje.
Amen.
Ile madhabahu ya kukaa chini ya mti hiyo iliisha.
Ĩĩ, kĩgongona gĩa gũikara rungu rwa mĩtĩ nĩ gĩathirire.
Ile ya kukaa ati tumelikira tunakalia shadarua na kukalia manyasi, hiyo iliisha zamani.
Ĩĩ, gĩa gũikara tũrikĩire na gũikarĩra nyeki, ũcio nĩ wathirire tene.
Sisi tuko na Mungu mkubwa Hallelujah.
Ithuĩ twĩna Ngai mũnene na twĩna mbeca, na ndamwĩra haha komanda ndekũingĩrĩte,
Na tuko na mali. Na nimewaambia hapa, komanda hakuwa ameingia, nikawaambia hapa sisi ni tajiri.
Na nikakwambia hawa ni matajiri.
twamwĩra ithuĩ tũrĩ itonga, na ndakwĩra ithuĩ nĩ itonga, na nĩwona komanda ti mũthĩni, na tondũ ena mbeca, na niĩ ndirĩ ndamũra akĩmwĩra Ngai amũnenge ĩmwe kana amũnenge mahoya, nake akerutĩra akona ũnene wa Ngai.
Na umeona komanda si maskini, na ndio ako na mali. Na mimi sijawahi mtabiria. Nikamwambia Bwana ameniambia unipatie gari moja au nimpatie shamba lako. Maombezi tu, naye anajitolea na anaona ukuu wa Bwana. Somebody say amen.
Amen.
Hivyo komanda yuko hapa.
Na kũu komanda e haha.
Na najua hii kazi mtaangalia na pastor.
Amen. Amen.
Kuna pastor mwingine umezima microphone. Kaikoma kwa urukana. Umezima kwa nini?
1 2
Kuna mwingine ako hapa, wewe tengeneza microphone wewe. Au stima zimeenda? Songea hapa.
1 2.
Amen.
Huyu ni mwingine naye ni wa bahati.
Amen. Ũcio nake nĩwe umĩte itũũra rĩa kũrĩa Bahati. Hallelujah.
Huyu ako chini ya huyu.
Amen.
Wanafanya kazi pamoja.
Amen.
Huyu ndiye alimualika hapa, akamleta kwangu. Kwa hivyo ukiona huyu, ukiona huyu, mambo iko sawa.
Hallelujah. Amen.
Watajua kwako, nikitoka hapa tutaenda hapo. Sasa kama kuna furugu yoyote, muone mzee.
Amen.
Somebody say amen.
Amen.
Somebody say hallelujah.
Amen.
Piga Yesu makofi na vigelegele.
Hey!
Wewe uko hapo na unapenda Mungu.
Wewe hau na nĩ ũrenda Ngai, nĩ wenda Ngai.
Uko hapo wewe ni pastor na unampenda Mungu.
Wewe hau wĩ mũhunjia na nĩ wendete Ngai.
Washirika wako hapa wanampenda Mungu.
Ashirika me haha mendete Ngai.
Chukueni mikono yenu juu, elekesheni kwa hawa washirika.
Oyai moko manyu na igũrũ, erekeriai moko kũrĩ aya.
Tuseme ya kwamba hawa watazaa.
Hakuna utasa. Hinga maitho maku tu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu nilimkanya nikamwambia wachana kucheza na apostle, ati ubomoe hii nini yake, hii altar si ya Hezekia, Ni Mungu amemtuma.
Amen.
Na wakati alijaribu kucheza hiyo, hata kigongona ilimwangukia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilimwangukia. Mimi mwenyewe nikaenda kwa shamba yangu hapo tu, nikapeana mbao na nikakuja nikapeana vikingi na mabati na tukasimamisha.
Yes.
Sasa apostle, ile watu wamelea hapo, si ati ni mtu ati apostle ninadhania, tunajuana mpaka nyumbani kabisa, nyumbani kabisa.
Nyumbani.
Na Mungu akubariki sana Ezekiel, my father, spiritual father, na baba yetu tunaheshimu, na mafuta yako tunaitambua.
Yes.
Na ukiona mafuta ikitambuliwa hata nyumbani, jua sio mafuta ya bucket.
Yes.
Hii ni mafuta ya nini? Ya ile ruhia.
Yes.
Hii si ya mafuta ya bucket.
Amen.
Hii sio mafuta ya nini? Ya Saulo.
The bucket.
Hii ni mafuta, hii ni Daudi. Ni Daudi wetu wa nyumbani, na ni Daudi hatari kwa Holy Spirit.
Yes. Yes.
Bwana Yesu akubariki sana Apostle.
Amen.
Mimi nimekuona nikatoa machozi, nikasimamisha ile gari, watumishi wengine nikawauliza, na yule ni pastor, ni Apostle Hezekiah ama ni nani? Ndio nikakuja mpaka hapa.
Amen.
Nikauliza, hao mnamjua kweli? Mnamjua kweli? Na Mungu akubariki sana Apostle.
Amen.
Na mimi najua wale wamekuwa anointed, mtaona changes katika maisha yenu.
Yes. Amen.
Na mtaona changes chochote mnaomba na desire zenu, it will prosper in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Asante sana.
Amen. Amen.
Thank you Apostle wetu wa
Amen, amen,
Yes.
nyumbani.
amen, amen, amen. Nimefurahia in the name of Jesus.
Amen.
Somebody say amen. Watumishi, shikeni hii sadaka zimetolewa, mshike nyinyi nyote. Watumishi, shikeni hiyo sadaka, mshike vizuri, shikeni vizuri. Baba, katika jina la Yesu Kristo, angalia mahali hapo ambapo tumekanyanga kutoka siku ya kwanza tuliingia mahali hapa.
Yes. Amen.
Bwana, tumekuona ukija na njia kuu.
Yes.
Kuna watu umewakoboa na kuna watu umewaonekania, kuna watu umeponya, kuna watu umeinua.
Amen. Yes.
Tunashukuru jina lako kwa sababu ni jina kuu. Tulipokuomba usiku na tulipoomba asubuhi, tulikuomba utuonekanie siku ya leo na ukubali kusimamisha wingu, maana ni siku yetu ya mwisho. Ewe Bwana, na umesikia, umesimamisha wingu mpaka wakati huu tunaona anga imekuwa sawa. Tunakushukuru na tunakuinua kwa sababu ya matendo makuu yale umetenda. Sifa na utukufu ni zako Bwana. Tunaomba ubariki wote waliojitolea katika hiki kijiji cha heshima, wakapeana mali zao kwa sababu ya huduma hii. Mungu wa rehema uwabariki na uwatendee mema katika jina la Yesu Kristo. Wale hawakuweza kufika mahala hapa, Bwana ninakuomba, unajua kile wanahitaji, wakaweze kupokea kutoka mkononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Ninakuomba ukaweze kuwabariki wote ambao wametoa sadaka hizi ambazo zimeshikwa na watumishi wako. Bariki mfuko yao na uwaonekanie, na usikubali wapitie kwa mateso. Chochote ambacho wanahitaji, Mungu wa rehema ukaweze kuwapatia katika jina la Yesu Kristo. Kama kuna ufalme ambao unawafuata, ufalme wa umasikini, ufalme wa kuingilia katika biashara zao, tunauharibu katika jina la Yesu na tunaukemea katika jina la Yesu Kristo, na tunanyamashiza kila roho na kila ngome na kila ufalme katika jina la Yesu Kristo. Tunazika mashimo yote iliyoshughuliwa kwa ajili ya wale ambao wako katika mahara hapa katika jina la Yesu. Wabariki na ubariki mifuko yao, wakitafuta wasije wakakosa, wanapoenda kutafuta na machozi wasirudi na machozi. Bwana uwabariki na uishi kuwabariki, na ubariki biashara zao na kuwe na security katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa rehema, na wale hawana, Mungu wa mbinguni uwabariki ili wawe wanapata kwa sababu ya kukutolea katika jina la Yesu Kristo. Tunasema asante kwa sababu ya komanda ambaye ameingia mahara hapa, ameshuhudia ukuu wako. Bwana wa mbinguni, ishi kuwa pamoja naye, umpende kama vile anakupenda. Bwana wa rehema, umuonekanie kwa kila jambo katika jina la Yesu. Tutaondoka Bwana wa mbinguni, tumeosha madhabahu mahara hapa, au watumishi wawili tunawashikanisha wawe kitu kimoja.
Na usikubalie Mungu wa mbinguni roho yoyote ingie katikati ya wao katika jina la Yesu. Tunakemea kila nguvu, tunakemea kila pepo na kila ufalme ambao unaweza kuingia katikati ya wao ili watenganishwe, wasije wakafanya kazi katika mji wa Nakuru katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea hawa washirika wakaweze kuwa kimoja na wakaweze kufanya kazi zako katika jina la Yesu. Asante Mungu wa mbinguni, maana umetenda. Sifa na utukufu ni zako. Tutakapoondoka mahala hapa, tunaomba uandamane nasi na katika safari yetu, kila mmoja mahali ambapo anarudi, Bwana ukaweze kuwa pamoja naye, wakafike manyumbani kwao wakiwa na raha. Na Bwana wa rehema, tutakushukuru kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini.